Ndugu yangu ametoka hapa, ameongea. Kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima.
Kufa ni lazima. Wewe wataka kusu.
Lakini
Atulia msonge.
Oh, sawa.
Raila aliolewa, hajaolewa, hiyo yote ni kifo, si ndio?
Wuon piny nyaka
So venye Raila aliolewa usituambie sahi. Hiyo hatuhusu. Na wewe hujui kitu itakuwa, hata wewe hujui, si hata hujui kitu itakuua. So kifo ya Raila msituambie. Sijui Raila, wengine wanapost baka sijui Raila aliwekewa sumu. Hapana, hiyo ni yako. Raila alikufa kifo yake. Na kulingana venye miaka yenye Raila Amolo Odinga alikufa nayo na vitu alifanyiwa zile pale nyuma, ingekuwa hata ni wewe haungefika miaka yenye Raila amekuwa nayo. So lazima binadamu akizaliwa hapa, akizaliwa lazima atakufa. So wacheni kutupima hapa, kugonga akili yetu ati mzee wenyu, baba yenyu aliolewa. Hapana. Na pia hakuna Jaluo mwenye akufangi kama hajaolewa. Jaluo yote anajua hiyo. Hata kama huna pesa, umefanya nini? Umeolewa. Hiyo iko kwa katiba yetu ya Wajaluo, hiyo iko. So hii mambo ya sijui ya kuolewa, Raila aliolewa, hapana. Waje kutuambia. Tunajua iko kwa katiba yetu. Hata mtoto wa class 1 akikufa ameolewa. So waje kutuambia hiyo, Raila. Sasa hii kuna naona jambo mwingine kazi yake ni kupost tu. Ati sasa na hiyo kuna watu wengine pia wanachukulia hiyo kitu wanaweka kwa akili yao. Ati Raila aliolewa. Hapana. Kama Mungu kumuoa. Raila si mtu wa kuolewa. Mzee alikufa kifo yake.
Kijaluo nasema litotone.
So wacheni kutupima akili hapa. So baba, rest in peace.
Aguambo.
Mahali penye yako na vitu yenye Raila alifanya hatutasahau, lakini Raila alituacha na ajenda 4.
Baba.
4. Na kila mtu anafanya nini anajua? Anajua.
Ndio.
Zitabaki tu hivyo hivyo tu. Na kama hujui, enda Google.
Utajua. Utajua. Wewe wacha kuningoja piara yangu pia wewe.
So sisi wajinga sana venye mnafikiria, hapana. Na mwenye kusave ni mtu mmoja tu peke yake. Ni William Samoei Ruto peke yake.
Yawa.
Wote ndugu yangu tutakanyagana. Hakuna kitu mchezo sahi. Ati nisike mkono naenda kusaidia baba, hakuna sahi, hakuna. Hiyo imeisha. Wale wote wakusikwa mkono, najua mkono wenu bado iko juu. Itakuwa hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Itakuwa hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Wale wanasiasa, wale wanasiasa angago ya toka uono hii.
Wafanye kazi kwa ground. Oh, sawa. Okay, kwa gore baba.
Tulia basi. Usiongee.
Wale wakufe ati wengine wakaja hata posta naenda kusaidia Raila. Lakini asaidii Raila, anaangalia yake. Tuko na nyinyi. Kujeni, kujeni, kujeni home. Tukutane.
Na tupambane.
Na wanasiasa hii nawaambia free. Pia si ati mnatusaidia sana, hapana.
Yawa.
Juu mngekuwa wenye unatusaidia sana, najua mko na pesa sana. Na maendeleo yenu mingi ni Nairobi. Ukikufa wewe na sanduku. Watu vitu ngapi? Mbili.
Unatangazwa.
Biashara yako yote imebaki wapi? Nairobi. Saa nyingine mtu kwenyu ungejenga kampuni moja kwenyu, tungesema bas Omosa amekufa, lakini unaona ile kampuni yenye iko pale, enda lileta. So wanasiasa sasa hivi tuko na nyinyi na sisi ndio tumebaki, Raila ameenda.
Yawa.
Kama ufanyi tunakwambia. Hata sisi tunajua tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, na tunajua venye mnapanga.
Na tutakufa moja.
Na sisi pia sio si wajinga. Baba ameenda.
Hey, baba.
Baba Raila Amolo Odinga mkosa kabila, mpenda amani, mpeana free.
One pain.
Baba anaitwa mpeana free, mpeana free ameenda.
Baba. Molo
Imebaki mtu wa ground na wewe mwanasiasa. Kama ulikuwa tunyanyasa, tukutane kwa ground.
kwa ground.
Wale wote walikuwa wanafanya kazi ati Raila, Magavana mnaenda nyumbani.
Eyawa.
Wenye wanafanya kazi, wale wa kushikwa mkono mnaenda home.
Na ni lazima hawata wanaenda nyumbani mapema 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 mapema.
Nishike mkono, nishike mkono. Wakenya bwana, tumechanuka. Na Mama Suluhu. Oh, Mama Suluhu. Mama Suluhu.
Akuwe na adabu kidogo, akuwe na adabu.
Lakini oh, hiyo Tanzania ingekuwa ni Kenya. Lakini Wakenya mko na roho. Ati Wakenya wamekuwa wametoka, wameenda kwa mpaka ya Tanzania na Uganda.
Sisi tunakuwaga na Wakenya huko na ni Wajaluo
Yani Wakenya wana vote na mdomo. Na wanavote Tundu Lissu, na Tundu Lissu yuko. Mama Suluhu ni mjanja. Akaweka Samia number 1, Suluhu number 2, Mama number 3. So ukivote ni yeye, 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 yeye.
Sasa ni namba 4.
Na huko hakuna Supreme Court.
na heshima mike.
Huko hakuna Supreme Court kama Kenya. Huko ukitangazwa ni hivyo. So majenzi wa TZ mmejaribu.
Pole. Eyawa.
Lakini mmejaribu.
Tutawajoin hivi karibu,
Tuwape dawa.
Mmejaribu sana.
tutajoin huko, tunakuja
Kitu kama hiyo haijaifanyika. Lakini tunaambia wanasiasa, ni nini nafanya vijana wanafanya hivi? Ni mtu amesoma, lakini wewe
ni Lanet,
umelalia talenti yake. Mtu amesoma juu familia yake iko chini, wewe unachukua ndugu yako unapeleka. Hiyo inafanya watu wanaenda maandamano, sio kitu kingine, hapana.
ni yeye akikiokoa baba,
Kama kuna kazi hadi go in. Kama mtu hakuna kazi hawezi enda. President William Samoei Ruto, wewe ni mtu wa two term direct na uko peke yako. Wewe uko peke yako.
Eyawa.
tutamuongeza bonus, tutakumuongeza bonus ya 5
Ruto wewe na uko peke yako. Hakuna bwana Ruto naye ni two term. Hiyo naye tuongelelei. Ruto naye ni two term.
na bonus
Hatuongelelei. Ruto ni two term.
2 term na bonus ya 5 itakuwa 15.
Kuna watu bwana, bado tunatumia ile spirit ya Raila Amolo Odinga. Na ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukitusi baba, ukiongea baya, unachukuliwa, unawekwa kwa gari, unapelekwa kwenyu.
Dr. Joy toka hapa wewe, toba nani unatu
Si umeona leo?
mpaka uko mtaro
Ngodhe ngodhe.
ngole ngole na uende
Kaa nyumbani kabisa. Ulitusi Raila peke yako.
baba,
Sahi wewe na Mungu yako kwenyu.
utabaki hivyo.
So mtu yoyote ikwe funzo, ikwe kwa funzo kwa mwingine. Sahi Ngodhe Mngodhe yako nyumbani, aliingia asubuhi.
Godha godha anakula mdhukoi,
Aliongea mbaya, ako nyumbani tukamsamea. Ngodhe tumekusamea. Lakini juogi.
ati unaona msamaha msamaha ni
Ngodhe juogi bado inaongea juogi.
ngoza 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 baka ngoza yako
Inaongea kitu juogi. Sasa ukiwa nyumbani umetorokea nyumbani bado kuna juogi.
Eyawa.
Anaongea. Omba tu msamaha. Na nyanya yake pia amemwombea msamaha.
Eyawa.
Pole, kumbe leo tumejua Ngodhe Mngodhe ana mama yake, ana mama. Lakini hii kwa vuzo kwa mtu yoyote. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako, oh, usiongee.
kwa mpole ili
Angalia hiki nataka kuongea. Itanisaidia.
mama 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 mama, wewe wacha kuniguonya kitu yangu
Ama itafanya nilale sel. Ya mwisho kilele Mr. Speaker. Bahati. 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 Umetuabisha sana Bahati. Ati Bahati msanii mkubwa mwenye anaimba penye William Samoei Ruto wako anavaa thong ya red.
Anavaa kabisa.
Mr. Speaker. Msanii Bahati na
mkubwa.
Alikuwa ameokoka.
mie Kenya konayo na pesa yako nayo, anavaa thong ya red, natembea nayo.
Tulikuwa kwa Great Wall, Great and
Eyawa.
So wasanii,
Wall.
Siku.
kama muna kitu kingine mnataka kutrend nayo, tafadhali tembeni uchi basi. Juu kitu yenye Bahati amefanya, Bahati nayo umeabisha wasanii.
Eyawa.
Sio ya mama na suti.
Bibi yako na mazinga wote.
Hapana. Bahati, so Mr. President William Samoei Ruto, kuna vitu zingine sana weka kwa sheria. Ukipimwa sel bana uaweni.
Ndio hiyo. Haya, asante sana on. Wacha niongee.